Extra. Extra.
Extra bado tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukujuza yale yote ambayo yamejiri ya kimichezo kunako wiki hii nzima. Tumezungumza mengi na bado tuko hapa. Mimi ni striker hodari napo dimbani mwa Jumatatu, na sasa hivi hapa studio nipo na wageni kutokea Mafia Boxing. Niko na Bwana Ali Zayumba ambaye ni CEO wa Mafia, pia niko na Omari Clinton. Karibuni sana.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Karibuni sana bwana.
Tunashukuru sana pia.
Shukrani sana.
Mafia Promotion.
Okay.
Yes.
Na
Labda tukianzia hapo hapo, labda Mafia Boxing Promotion leo mmekuja hapa, mna lipi la kutufahamisha zaidi?
kwanza tunashukuru tena kwa kutualika hapa. Imekuwa ni mara kadhaa tunakuja na hapa ni nyumbani vile vile, kwa hiyo tunashukuru kwa nafasi kama hizi kuzipata. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuhabarisha tena, kuhabarisha na kuwapa taarifa Watanzania, wana michezo, wadau wa masumbwi, kwamba Mafia Boxing Promotion kwa mara nyingine tena Knockout ya Mama msimu wa 5.
Okay.
Knockout ya Mama msimu wa 5 unakwenda kufanyika pale Posta Kijitonyama. Kwa hiyo Watanzania tunawaarifu kwamba wakae tayari tarehe 26 mwezi huu wa 7, Mafia Boxing Promotion kwa mara nyingine tena Knockout ya Mama, viwanja vya Posta Kijitonyama, wajiandae kuja kuona masumbwi yenye upinzani wa aina yake. Wageni mbalimbali watakuwepo, lakini bila kusahau kuna mikanda mikubwa itakwenda kuonekana katika usiku huu.
Mapambano yaliyopita knockout tunaona mikanda tofauti tofauti. Awamu hii kuna mikanda mingapi mikubwa?
Tuna mikanda takriban mitano sasa hivi, takriban mitano tunayo. Kwa hiyo tayari tuna WBO ambapo Mchanja Yohana anakwenda kutetea tena kwa mara ya tatu nafikiri mkanda wake, lakini tuna WBF, tuna PST ambayo itakuwa ni mikanda miwili hiyo. Yes, kwa hiyo tuna mikanda takriban mitano ambayo itakwenda kuonekana katika usiku huo tarehe 26 kwenye viwanja vya Posta pale Kijitonyama. Yes.
Okay, labda mpaka sasa hivi mna mabondia wangapi?
Mabondia ambao tunao kambini kwetu ni mabondia takriban 24 ambao tuko nao kwenye kambi yetu pale Msumi. Ni vijana takriban 24 kutoka katika mikoa mbalimbali ikiwemo katika mkoa wa Tanga, mkoa huu wa Dar es Salaam, kutoka Mbeya, kutoka Mwanza.
Okay.
Kwa hiyo tuna vijana ambao kutoka mikoa tofauti tofauti ambao tunao pale kwenye kambi yetu takriban 24 na wapo chini ya makocha wao wazoefu kabisa, wanafanya mazoezi pale. Kwa hiyo tuko nao 24 kwenye kambi yetu. Yes.
Bwana, tuna kwako kidogo kuna mara nyingi nakuona na mabondia wengi, mabondia ukiwa nao sana karibu.
Naam.
Ukiangalia namna ambavyo mabondia wamejiandaa kwenye mapambano walipita, nadhani kuna mabondia wali kidogo kupata matokeo ambayo ni mazuri zaidi. Kwa sasa hivi ukiangalia morali ya mabondia kuelekea kwenye mapambano yanayofuata ikoje?
Of course morali iko juu sana, na kitu ambacho kimefanya iwe juu ni kutokana na opponent wanaocheza nao, kwa sababu ni opponent international na levels tofauti tofauti. Na kingine kikubwa, this time around kutakuwa na belt. Kwa hiyo belt ile imewapa sana hamasa ya wao kufanya mazoezi kwa kiasi kikubwa sana ili kuweza kutetea zile belt, kwa sababu unajua ukishinda belt na kuna kitu kingine ambacho kinaongezeka katika career yako pale katika box leki, nyota na vitu kama hivyo, so vinaweza kusababisha wewe kwenda another level kutoka pale ambapo kuwa. Kwa hiyo morali ipo kubwa sana na wamehamasika, na ninavyozungumza kila mtu ameahidi KO.
Kwa watu ambao hawajui belt ni nini, ili wasaidie watu waelewe.
Mkanda ule kama alivyosema mkurugenzi hapa, mikanda iko mikubwa sana. WBO Africa, WBO Africa iko miwili, WBO Youth uko mmoja na PST iko mitatu. Unaelewa? Kwa hiyo ni mikanda ambayo inatambulika duniani na imechezewa na mabondia wengi wengi tofauti tofauti ambao tunaweza kuwafahamu. Yes.
Kwa nyie wote hapo mtachagua nani atajibu hili swali. Hii mikanda kwenye boxing, kila mkanda unakuwa na shirikisho lake.
Naam.
Ni kwamba nyinyi mnawasiliana moja kwa moja na mashirikisho yanayomiliki hiyo mikanda, au ni kampuni zinakuja kuwaletea nyie muweze kuendesha mashindano ambayo yanatoka kwenye hiyo mikanda?
Kwa maana kama promoters wanakuja kwenu kuwaomba muendeshe mapambano labda ya mkanda huo ambao utakuwepo labda siku hiyo, au nyie ndo moja kwa moja nyie ndo mapromota wenyewe mna deal na hao mashirikisho yenyewe mikanda?
Hapana, hapana, hilo anaweza kujibu. Kuna ukubwa wa knockout ya mama season 5. Unajua mikanda tulivyozungumza ni mikubwa, na ukitaka kujua ni mikubwa, marais wa shirikisho katika hiyo mikanda wote watakuwepo Tanzania.
Watakuwepo, yes.
Huu mkanda wa WBO Africa, makamu rais kutoka Spain atakuwa Dar es Salaam hapa.
Rais wa WBA, WBO Afro.
WBO kutoka Spain atakuwepo hapa Tanzania. Kwa hiyo wale wote ambao wanamiliki mikanda this time around wamekuja marais, makamu rais, hawajatuma wawakilishi. Lengo kuu na madhumuni, kwa sababu wameona kwamba okay, tunataka tuone mikanda yetu ambayo sisi tunaimiliki inaenda kweli kwa haki na kwa wahitaji wa hiyo mikanda. Mtu atakayeshinda ashinde kweli na haki, ili mkanda wake mtu aone yes, umefika kwa mlengo ambaye ameshinda kweli na haki, na ndio maana hawakutuma wawakilishi. Kwa hiyo ni wao wenyewe marais na makamu wa rais ndio wamekuja kusupervise hii mikanda yao.
Hivi knockout ya mama ndo imepelekea mmefika hapo mlipofika, au kwa maana watu wameona kile ambacho mnakifanya, au nyie wenyewe ndo mmeenda front tu kuwasogelea hao watu mpaka mnawafikia? Kwa sababu hamjaanza muda mrefu by the way. Kwa maana watu wameanza kuwafahamu kwenye knockout ya mama season 1. Of course Mafia ilikuwepo tangu muda mrefu, lakini kujulikana zaidi ni kuanzia kwenye knockout ya mama ile season 1 ambayo ilifanyika, nadhani ilikuwa ni Tanga. From there tumeona kila siku improvement imekuwa ni kubwa, lakini sasa hivi tunaona sasa umemzungumza mtu anatoka Spain wa WBO anakuja Tanzania kushuhudia knockout ya mama.
Yes.
Mlipata wapi hiyo nguvu ya kupata watu kama hao?
Nguvu inatokana na kile ambacho nakifanya, ndio mtu anaona huyu anastahili kumsogelea, huyu anastahili kumsogelea, kwa sababu obvious Mafia Boxing kila kitu tunawekaga wazi na ukweli. Ukipigwa umepigwa, ukishinda umeshinda, haki bin haki. Kwa hiyo wale wanaotoka nchini kwetu hapo wanaondoka ndio wanaanza kutangaza sifa njema. Ndio maana Mafia unaona kuna everyday kuna improvement zinakuja tofauti tofauti, kwa sababu balozi anayekuja na kukuongelea vizuri kuliko ingekuwa wanatuongelea vibaya, wala usingeona huo ushirikiano wa sisi na wao kwa ukaribu zaidi. Naam.
Labda tu kwa kuongezea hapo ni kwamba ili ufikie malengo lazima uwe kuna kitu kinaitwa punctuality. Yaani ukitaka kuwa successful person lazima uwe punctual.
Yeah.
Jitahidi kila jambo ulifanye kwa ubora unaostahiki, uwe namba moja katika hicho kitu ambacho unachokifanya.
Yes.
Mafanikio yote haya ambayo unayoona hivi sasa katika Mafia Boxing Promotion ni commitment ambayo sisi kama Mafia tumejiwekea. Tumeingia katika hii game seriously, tuna malengo ya kufika hapa. Kwa hiyo ukiwa na commitment kama hiyo, hivyo vitu brother vinakuwa ni vyepesi sana kwenye kuviendea na kuvikamilisha kwa usahihi wake.
Okay, hapo hapo labda tofauti ya season iliyopita na season hii ni ipi?
Kuna tofauti kubwa tu tulikuwa ile iliyopita nafikiri wengi mliiona, lakini sasa itakuwa tofauti kidogo. Kama alivyosema ndugu yangu hapa, tuna wageni wakubwa kutoka katika haya mashirika makubwa ambayo yana miliki hiyo mikanda, marais, viongozi wakubwa watakuwepo pia. Lakini pia ni ule ugeni wa kutoka serikalini, tutegemee kuwa na ugeni mkubwa vile vile katika tarehe 26 mwezi. Lakini pia ni ile tofauti ya ladha ya mabondia ambao tunawapa nafasi kwenye kushiriki katika knockout ya mama. Kwa hiyo iliyopita tulikuwa na mabondia hawa, lakini tarehe 26 tutakuwa na mabondia kadhaa. Kwa hiyo utofauti upo katika sehemu nyingi sana. Kwa hiyo ukija tarehe 26 nafikiri utaona ni tofauti gani iliyokuwepo baina ya tarehe 24 mwezi wa 5 iliyopita na hii tarehe 26 mwezi wa 7 inayokuja.
Yes. Okay, sawa. Mmetangaza kwamba mapambano yenu mtafanya tarehe 26, lakini pia kuna kampuni ambayo nayo imetangaza tarehe hiyo hiyo kwamba tarehe 26 nao pia watafanya mapambano. Labda hamuoni kama mtakwenda kuwagawanya wapenzi wa ngumi?
Mi sidhani kwa sababu kama kwenye football inawezekana kwamba leo Yanga anacheza hapa, Simba anacheza hapa, Mtibwa anacheza hapa, Azam, na kila mtu anaenda kufuata kile ambacho anachokipenda.
Okay.
Kwa cha msingi ni wewe mwenyewe tu jinsi gani umejipanga, umeboreshaje kuweza kumvutia mtazamaji wa ngumi ili aje katika tamasha lako. Sidhani kama sisi tutaathirika kiasi fulani, wala sidhani kama hao wengine wataathirika, sidhani. Ni jambo zuri kuwa na promotion nyingi kama hizi ambazo zinaandaa mchezo huu wa ngumi.
Ili wapenzi waweze kufidishwa vizuri zaidi, waweze kupata burudani iliyokuwa nzuri zaidi, lakini pia mabondia wa Tanzania waweze kupata nafasi nzuri zaidi. Si vizuri kama Mafia Boxing Promotion peke yake ndio inaandaa mchezo huu wa ngumi. Utawachukua mabondia wangapi? Mabondia wako wengi sana, wengi sana. Lakini kukiwa kuna promotion nyingine tofauti na Mafia ambayo inaandaa mchezo huu wa ngumi na ikatoa nafasi kwa mabondia wengine, manake tayari unapunguza ile idadi ya mabondia kuwa street bila kupata nafasi kama hizi. Kwa hiyo ni jambo jema, jambo zuri kabisa, na sisi tumefurahi sana kuona tayari kuna wenzetu wengine ambao tunao wameandaa na kwa upande wao ni jambo jema. Sidhani kama litakwenda kuathiri kwa namna yoyote sisi au upande wao. Mambo yatakuwa mazuri sana.
Pengine hii kwenu inawapa motivation kwa kiasi gani kuelekea mapambano haya, kwa sababu mnapanga huyu, wengine wanapanga tarehe hiyo hiyo. Ukiona watu wanapanga, maana yake ninachojua mimi kwa tafiti zangu tu, ukiona unapanga jambo alafu mshindani wako naye anapanga jambo siku hiyo hiyo, manake kuna namna anataka kushindana na wewe. Nyie mmejipangaje?
Sijui kama kuna ushindani. Kuna ushindani kwani?
Ndio maana nimesema kwa utafiti wangu mimi kwamba ukipanga jambo siku fulani alafu rafiki yako akapanga naye jambo siku ile ile ambaye wote mnafanya kazi moja, manake anataka kukompiti hapo.
Kwa wewe lakini.
Nyie mmejipangaje kwenda kuonesha utofauti ili mtu anayekuja kwenu asiweze kujutia kile ambacho kinaonekana?
Mimi siamini kwenye ushindani, siamini, nafikiri ni mawazo yako na siwezi kuyapinga hayo, kwa sababu kila mtu anakuwa na mawazo yake, lakini binafsi siamini kwenye upinzani, naamini tu kwenye kuboresha zaidi mchezo huu wa ngumi, kwamba mchezo huu uweze kukua zaidi. Sijajua, nafikiri swali kama angelikuwepo mwenyewe labda angeweza kulijibu zaidi, lakini kama sisi inatufanya tuweze kuboresha zaidi, tuweze kujipanga vizuri zaidi kuhakikisha kwamba haya matamasha yanafanyika katika ubora wa namna yake. Kwa hiyo sidhani kama labda kuna ushindani wa aina yoyote kwa upande wangu mie, lakini sifikiri hilo. Yes.
Lakini kwa ambavyo unaona nyie mlivyofanya maandalizi, unafikiri watu ambao wanaweza kuja pale wanaweza kukutana na burudani aina gani ili pengine kuna wale watu na mawazo hayo kwamba labda kuna huku kuna huku nini, nyie ambacho mmejiandaa nacho zaidi?
Ukifuatilia matamasha yetu ya haya ngumi ya Mafia Boxing ambao wanayaandaa, nafikiri kila mara watu wanapokuja kwenye matamasha yetu kuna burudani ambayo watu wanatoka nayo. Kwa hiyo watu wategemee burudani ile ile, yani wategemee ule mwendelezo wa burudani siku zote. Kwamba Mafia Boxing inapoandaa jambo, basi watu watarajie kupata burudani ya aina yake. Hii iliyopita itakuwa tofauti na hii itakayokuja. Kwa hiyo kama kuna vitu mathalan labda ulivyoona katika tamasha ambalo limepita, basi tarajia kwamba tamasha lijalo utapata kitu kibora zaidi kuliko ambacho ulichokiona katika msimu uliopita. Kwa hiyo Watanzania wapenzi wa masumbwi watarajie tarehe 26 mwezi huu wa 7 kwenye viwanja vya Posta Kijitonyama, Mafia Boxing Promotion kwa mara nyingine tena, knockout ya mama msimu wa 5, kuna kwenda kufanyika jambo kubwa sana ambalo sidhani kama watu washawahi kukutana nalo huko nyuma, sidhani.
Mm.
Alafu kingine ni kwamba this time around kuna different kubwa sana na season zilizopita. Kwanza sasa hivi bout zote ni international, zote unazojua ni international, na lengo kuu na madhumuni tunataka kufika pale ambapo tumepa target sisi kama Mafia Boxing Promotion. Lakini pia ukizungumzia burudani, sisi nadhani ni wataalamu wa hilo eneo. Kutakuwa na burudani nyingi tofauti tofauti ambazo zitakuwa tofauti na mchezo wa ngumi wenyewe. Kwanza hii Knockout ama season 5 ni watu wanakuja kushuhudia watu wanacheza ngumi, sio kuja kupigana ngumi.
Mm.
Na ndio watu tunawahitaji sana wazazi, walezi, familia tofauti tofauti ziweze kujongea pale tarehe 26 viwanja vya Posta, kwa sababu kutakuwa na burudani tofauti tofauti na ulinzi na usalama utakuwa wa hali ya juu sana. Na katika kuhakikisha hilo, ukikaa siti yako, in case umetokea umeinuka umeenda kufanya chochote, utarudi kukuta siti yako iko vile vile, haijakaliwa na mtu yoyote.
Mm.
Lakini pia la pili, kwenye hii season Mafia Boxing Promotion for the first time itafunga skrini za kwake mwenyewe zisizopungua pande nne tofauti.
Mm. Mm.
You understand? Yaani wewe kila utapokaa utaona replay, pengine ulikuwa hujaona wakati unaongea, pengine utaona replay popote utakapokuwa umekaa, kwa sababu screen zitafungwa pale za kutosha za kufanya wewe kutoka pale ushibe.
Mm.
Sio useme ah, mbona sijaona ile jabu ilivyoingia. Utaiona jabu katika screen yako pale, na screen ni kubwa sana, na ni screen za Mafia Boxing Promotion.
Screen. Eh.
Jukwaa la tofauti pia. Jukwaa la sasa hivi mzee, I think Mungu akipenda akitujalia uhai, sogea pale utaona jukwaa la tofauti kabisa, kwa sababu sisi tunataka kwenda level zile zile za riadha.
Lakini hapo hapo pia tumejaribu kuangalia katika engo hii ya muda zaidi. Na tumejaribu kufanya uchunguzi. Watanzania tumezoea kwamba ngumi zinaanza saa 3 usiku, saa 2, saa ngapi. Tumejaribu pia kuangalia katika upande huo. Tumeangalia upande sehemu mbili. Kwanza muda wa kuanza, lakini pia kupunguza zile bouts. Tulikuwa na mazoea ya kuwa na bouts kuanzia bouts 13, 14, 15. Lakini tumetoa hizi tano za juu, tutakuwa na bouts 10 tu ambazo zote zitakuwa ni international pamoja na hiyo mikanda. Kwa bouts zitakuwa ni 10 tu, na tunataraji kuanza mapema mno ili kuhakikisha kwamba majira ya saa 5 usiku, saa 6 usiku kuwe kila kitu kishamalizika. Hatutaki tena kuona watu wanakaa pale mpaka muda mwingi sana. Watu wanakuwa wanachoka, wana mapenzi wanavumilia, lakini kiasi fulani wanakuwa na uchovu fulani. Kwa hiyo tumejaribu pia kuangalia katika sehemu hiyo kupunguza hizi bouts vile vile na kujaribu kurekebisha muda mwafaka mzuri sana kuanza saa 11. Saa 11 jioni kila kitu kitakuwa tayari kipo mahala pake. Na mna muda wote kwa wakati wote kuanzia muda huo saa 11 bout ya kwanza inakwenda kuanza, ili kufikia hii time ya saa 4 saa 5 hizi bout 10 zote tayari zifanyaje, zishamalizika, kwa sababu tutakuwa na wageni pia wa kiserikali.
Zishaisha.
Kwa hata kama tutakuwa na nafasi labda za kuzungumza, tayari unakuwa ule muda unakuwa hauendi sana. Kwa hiyo Watanzania waelewe kwamba tutakuwa na bouts 10 ambazo zote ni international pamoja na mikanda. Vijana wetu wa Mafia Boxing Promotion na vijana ambao kutoka nje ya Mafia vile vile tumewapa nafasi hizi, watakuwepo pia waweze kutimiza malengo yao.
Na kwa nini mmeamua kuweka hizo bout zote za kimataifa pekee, tofauti na vile ambavyo tumezoea mwanzoni kwamba kuna watu ambao watapanda mwanzoni hapa na nini?
Swali zuri sana, swali zuri sana. Na hili napenda kuwashauri ama kuwaasa vijana wetu hawa au mabondia wetu wa Kitanzania. Bondia lazima uwe na malengo. Unapigana kwa ajili ya nini? Unapigana kwa ajili ya kufurahisha watu? Unapigana tu upate pesa yako ndogo ukanunue chakula ule iwe imekwisha? Au unapigana kuna target umeiweka kwamba unataka ufike hapa? Sisi tumekuwa tofauti kidogo. Kwa nini mara nyingi tunaangalia sana katika engo za kimataifa? Kwa sababu sisi tuna target. Hatupigani kuwafurahisha watu mtaani, hatupigani kwamba mtu fulani labda atuone tuonekane tu.
Zile mkali nani?
Hapana.
Mkali nani zile?
Ngumi za mkalinani sisi huko tushahama, hatupo. Hatupo. Tunaposema mapinduzi ya ngumi tunamaanisha brother. Kwa nini? Kijana huyu unapompa mashindano haya au mapambano ya kimataifa, tayari anapata experience kabla hajaenda huko nje kupigana. Kwa sababu target yetu vijana ni kuwapeleka nje wakapigane, kuwasogeza kwenye record, wapande rank, thamani yao ipande, waonekane duniani huko. Ofa ikija nzuri, kijana unamruhusu anakwenda kupigana katika nchi tofauti na Tanzania. Unapomletea mgeni ndani ya Tanzania akaonja ile ladha, uchungu labda tuseme, ile tabu anaipata kutoka kwa mpinzani wa kimataifa, gemu zake 5, 6, 7, 10, tayari huyu hata ukimruhusu kwenda nje anakuwa si mgeni tena wa kukutana na mazingira kama yale. Tayari ushamjengea uzoefu hapa hapa ndani ya nchi yako. Ushafahamu? Lakini sio hilo tu. Bondia anayekuja ni bondia ambaye ukimpa bondia yote Tanzania anakuwa na manufaa naye, kwamba huyu bondia kutoka nje anapopigana na bondia yetu kutoka Tanzania atampa manufaa makubwa sana, atamsogeza kirank. Tayari huyu anapanda rekodi nzuri sana. Na kwa taarifa ambayo tunayo hivi sasa, juzi tumepokea ofa moja kubwa sana, kwa sababu tayari kuna bondia tulitoka naye kuanzia chini, alikuwa na chochote, kapanda, sasa hivi ana nyota 3. Tayari kuna ofa brother imekuja nzuri sana, sisemi hivi sasa, tutawaambia, tutakuja naye hapa kabla ya safari yake. Anakwenda kupigana nje ya nchi ya Tanzania kwa ofa nzuri kweli kweli tena. Kwa sababu gani? Tumemwandaa, tumemtengeneza, tumemtafutia mpinzani ambaye mwenye manufaa naye. Sio kupigana tu, baada ya hapo unapewa 2000 3000 habari imeisha. Unakwenda wapi brother? Haya maisha, ngumi kama mchezo kama michezo mingine, ngumi zina umri brother. Unapigana, umri unakwenda, nguvu zinakwisha, kuna maisha baada ya ngumi, unaishije? Nini unaishi vipi baada ya ngumi? Kitu gani umekipata baada ya ngumi?
Usicheze tu just for fun kuwafurahisha watu, ushabiki, baada hapo hakuna chochote. Hapana, sisi hatupo huko. Ndio maana tunaangalia sana mapambano ya kimataifa, kuwapa uzoefu mabondia wetu, lakini pia kuwasogeza katika rank. Mabondia wengi wa ndani ukipigana nao hapa brother, hawakusogezi. Wengi wa ndani ukiwaangalia record zao, ukiwapa wapinzani wapigane, hawakupeleki kokote. Wanachopata ni ushabiki na kuonekana basi.
Kwa mfano kwa mabondia ambao wapo sasa hivi ndani ya Mafia Promotion, tunajua hata gym zao zile za kisasa vizuri kweli kweli, lakini kuna bondia mmoja aliwahi kuniuliza siku moja, yupo mkoani, of course alinitumia message, nikamwambia nitumie namba, hakunitumia by the way, lakini nikilengo ilikuwa nikukutanishe naye. Kuna mabondia wako mikoani wanatamani kuja Mafia sasa kwenye mapambano ya aina hii, wanaowapata nafasi ya kushiriki. Hamuoni kama kuondoa hiyo kucheza tu hizo bauti za international, kuondoa hapa mwanzoni hapa pengine kunaweza kufanya mabondia fulani washindwe kupata nafasi?
Sasa unajua shida kwa ndevu, hatuwafahamu, hatuwajui, hatuwafahamu wengine. Kungepatikana mtu ambaye labda anaweza kuwa connect, ushafahamu bwana, tukaweza kuwafahamu vizuri, kuwafuatilia, kuona yes, huyu bwana ana faida. Ukimpa kijana wetu akipigana naye ana faida, au hata yeye mathalan labda ni bondia mzuri tu, labda nataka afike, labda hata kama hujamkutanisha na bondia wa Kitanzania, wala umpe nafasi na yeye apate bondia kutoka nje ya Tanzania ili na yeye aweze kufikia malengo yake. Kwa hiyo kwamba bado hatujafahamu wengi hao kutoka huko, tungepata mtu ambaye labda angeweza kutufahamisha au kutuconnect naye watu namna hiyo, ingekuwa ni rahisi kuweza kuwapata na kuwapa nafasi kama hizo. Yes.
Okay, labda kwa nini mmechukua makocha kutoka nje ya Tanzania?
Tumeangalia sehemu nyingi sana, kwa sababu tunajua kwamba wenzetu kidogo wametuzidi katika masuala ya technical, ya kiufundi zaidi. Kwa hiyo tunapenda kuchanganya. Unajua ukichukua kocha kutoka nje ya Tanzania ukamleta hapa Tanzania akakutana na walimu wa Tanzania, unapata vitu viwili zaidi. Kwanza, walimu peke yake kuna kitu unakisoma kutoka kwake, kwamba hata akiondoka huyu kocha tayari anawaachia kitu fulani ambacho hicho kitaweza kuwasaidia mabondia wetu nao kuweza kujifunza zaidi.
Yes.
Lakini pia kupata kocha ambaye kutoka nje vile vile unajaribu kupata ile kwa sababu tuna taraji kuwapeleka nje mabondia wetu. Tayari pia unakuwa unasoma, kocha anakupa jinsi gani mabondia wa nje ya Tanzania wanavyocheza michezo yao, mbinu zao zikoje.
Okay.
Kwa hiyo tayari unakuwa mnafaidika naye katika sehemu nyingi sana. Kwa hiyo tumechukua kocha kutoka nje kwa sababu hiyo, ili walimu wetu nao waweze kupata, lakini sisi kama Mafia Boxing Promotion vijana wetu nao waweze kupata mbinu za mabondia ambao wako nje ya Tanzania.
Okay, labda mpaka sasa hivi mna mabondia kutoka wapi na wapi?
Kwa ndani ya Tanzania tunao kutoka Mwanza, tunao kutoka Mbeya Frank Shagembe, tunao kutoka Tanga, tunao kutoka Dar es Salaam, wako wengi, Bagamoyo tunao, Rufiji, lakini pia tuna ugeni kutoka South Africa tunao, yupo Asamele Wele, tuko naye tena kwa
Mikoa tofauti tofauti. Bagamoyo, Rufiji, Mtwara.
Naona haya.
mara nyingine. Ni kijana ambaye anaipenda sana Mafia Boxing Promotion na haya mengine niache, lakini tuna watu tofauti tofauti ambao tunao kwenye kambi yetu pale.
Ongea tu.
Yes.
Naomba niulize kwa bondia huyo wa South Africa. Ni bondia ambaye mnamposti mara nyingi hata kwenye social media zenu. Ni kwamba ni admin labda wa social media na mapenzi binafsi na yeye, au ni mpango wa Mafia Mafia Boxing Promotion kumfanya yeye kuwa kama kioo?
No.
Maana umalizi siku tatu amepostiwa za video yake akiwa anafanya mazoezi au akiwa anafanya kitu chochote.
No, nani sio kwamba admin ni Soibaga au na jamaa yake naye, hapana. Ni ile hali tu ya kwamba unajua katika uhalisia ni kwamba Asamale William hayuko pale kwa bahati mbaya au hayuko pale kwa sababu tu yupo, tuna plan naye na Mungu akipenda as soon as possible atakuwa under Mafia Boxing Promotion kama mabondia wengine. Kwa hiyo ni kama mabondia wengine wanavyopostiwa tu, level ni zile zile, hamna different.
Kwenye mapambano yaliyopita alikuwepo Twaha Kiduku kama bondia wa ndani mkubwa kwenye knockout ya mama. Awamu hii kuna bondia gani mzao ambaye ni mkubwa zaidi wa hapa Tanzania?
Kwenye hilo hapo nitaka nijibu kitu kimoja. Kama ulivyozungumza awamu iliyopita alipo Twaha Kiduku, lakini niseme this time around yupo tena Twaha Kiduku na imani sidhani kama ulisha kumshuhudia Twaha Kiduku akigombea mkanda.
Hapana, mapambano yake mengi nimeona akipigana tu kawaida.
So unaona tuna utofauti mkubwa sana wa this season ya knockout ya mama. Kwa hiyo tunaweza kumshuhudia Twaha Kiduku akienda kugombea mkanda, na ni mkanda mkubwa sana. Mungu akijalia uhai na afya njema, ikitokea akashinda, sifa na rank katika career yake itakuwa imemove kwa kiasi kubwa sana. Sio zile tu Kiduku ya kwamba mkali tu Kiduku mkali nani, zile hazitusaidii zile huyu na huyu mkali nani hazitusaidii sisi. Baki mwisho siku tunabaki wanazeeka, unakuta mtu anatetemeka kichwa tu hivi, ukimuuliza una nini, hata kiwanja hana. Ending ana sifa tu nyingi, alikuwa mkali huyo.
Kitu gani kilisababisha mpaka mkapambana Twaha Kiduku apiganie mkanda? Kwa sababu amepigana muda mrefu lakini hajawahi kupigania mkanda. Nakumbuka pia amecheza mapambano makubwa sana na bondia kutoka Kongo, amekuja hapa. Mapambano makubwa kweli amecheza, lakini hayakuwa mapambano ya mkanda. Baada tu ya kucheza Mafia season moja, season ya pili Mafia imemtafutia mpinzani ambaye anagombania mkanda. Nini ambacho mlikitazama kwake?
Kwanza Twaha ni bondia mzuri na ni bondia pendwa Tanzania. Kwa hiyo unajua Mafia Boxing Promotion ipo kwa ajili ya kila mtu na ina upendo na mapenzi ya kila bondia unayemjua wewe Tanzania, na ndio maana tumeweka wazi bondia yoyote yoyote yule, ukiona una talent karibu Mafia. Na sio tu ucheze ngumi za Mafia, hata ikitokea una fight yako nje au somewhere unataka kambi, weka kambi pale, ulipi chochote.
For free.
Hebu unaweza imagine free, yani wewe na nguvu zako tu.
Okay, sawa. Labda vipi kwa upande wa watoto wa kike nao wapo?
Kwenye kambi yetu bado hatujakuwa na mabondia wa kike.
Yes.
Ni sawa mwanzo kidogo ziko nje ya uwezo wetu, lakini tupo katika mpango huo kuangalia namna gani ya kuweza kuwa nao, njia nzuri ya kuwa nao ili na wao waweze kufikia malengo. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado hatuna mabondia wa kike pale Mafia Boxing Promotion. Yes. Bado hatujakuwa nao kwa sasa.
Okay, labda kwa nini Dullah Mbabe hayupo katika Mafia Promotion?
Hayupo kwa maana kwamba hayupo under Mafia au hayupo katika pambano la tarehe 26. Sijafahamu swali lako vizuri.
Yani kwamba tunakumbuka zamani kidogo kwenye season, nadhani season 2 kama sikosei. Kama sio tu ni 3 utanikumbusha. Alikuwepo sehemu ya mabondia ambao wanacheza, lakini from tarehe 24.
Tarehe 24 pia alipigana, alikuwepo. Alipigana pia alikuwepo.
Lakini sasa kidogo ni bondia ambaye kidogo ana ushawishi mkubwa, lakini ni kama hata ile kumposti posti hivi watu wanaona kama hayupo Mafia hivi.
Dula hayupo chini ya Mafia Boxing Promotion. Kwanza watu lazima wafahamu hilo. Dula hayupo chini ya Mafia Boxing wala Twaha Kiduku hayupo chini ya Mafia Boxing. Hawa ni mabondia ambao tunawajua, lakini walikuwa wako nje muda mrefu, hawajapata nafasi hizi baada ya sintofahamu ile. Mnachokiona kwamba wakiwa pamoja na mabondia wetu wa Mafia Boxing Promotion ni ule ukarimu wetu tunaofanya kwa wao. Kwa nini asipate nafasi ya kupigana na ni bondia ambaye ana uwezo mkubwa, ana malengo yake, ndio tunatoa nafasi. Brother, njoo fanya mazoezi. Anajumuika na vijana wa Mafia Boxing, wanafanya mazoezi pamoja. Haina maana kwamba yuko chini ya Mafia Boxing Promotion. Ni ukarimu na ihsan tuliokuwa nayo kuwapa nafasi mabondia hawa na wao waweze kufikia malengo yao. Ukija kuichukia Mafia, yani ukiichukia Mafia basi unaichukia tu kwa chuki zako binafsi.
Okay.
Lakini
Labda kwenye haya mapambano sasa Dula atakuwepo?
Safari hii Dula hatakuwepo. Tumetoa nafasi kwa mabondia wengine kwa sababu mabondia ni wengi sana, hatuwezi kuwamaliza wote wala hatuwezi kuwapa nafasi kumpa nafasi mtu mmoja kila siku hapa.
Wengine tofauti tofauti.
Tunaangalia nani ambaye safari bado hakupata nafasi, unampa nafasi, next time tumpe nani, hivyo kwa hiyo safari hii Dula hatutakuwa naye, tutakuwa na Twaha Kiduku, tutakuwa na Idi Pialali tena, na tutakuwa na mabondia wengine ambao wako nje ya Mafia wakubwa, tutakuja kuambia wanakwenda kupigana na nani, lakini bouts zote 10 ni bouts za kimataifa. Kwa hiyo pia hata hao mabondia ambao wako nje ya Mafia Boxing nao wanakwenda kugombania mikanda, wanakwenda kugombania, tumewapa pia nafasi hiyo.
Umezungumza kitu kimoja hapo nyuma kwamba nyie mnakaribisha mtu yoyote na kwenye boxing, especially promoters, maanake nyie mnafanya kazi zote, mnaandaa mapambano kama promoters, lakini pia mnamiliki pia mabondia. Yaani kwa nini kwenu ni rahisi watu kuja kufanya mazoezi bure wakati mnatumia gharama kubwa kuandaa vifaa? Kwa bahati mmepita kwenye gym zenu mbili, kule nani Msumi na pale Magomeni, zina vifaa vya kisasa kweli kweli. Kwa nini kwenu ni rahisi watu kufanya bure ikiwa mmetumia gharama kubwa kuinvest pale kwenye hizo gym zote?
Tunashukuru. Mwanzo ilikuwa ngumu kidogo wakati tunaingia katika mchezo huu wa masumbwi, ilikuwa ngumu sana kwa sababu ni vigumu kuaminiwa ikiwa mpya unaingia katika mchezo huu, watu hawakujui, makampuni hayakujui vizuri, lakini siku baada ya siku tulivyokuwa tunajaribu kuandaa hizi back to back na nini, watu sasa makampuni wakapata imani kwamba hawa jamaa wako serious. Kwa hiyo unavyozungumza hivi sasa mpaka tunapoongea hivi sasa, kila kitu cha tarehe 26 mwezi wa 7, yani imeshalipa tayari. Tunaweza tukafungua mlango ukawa wazi, watu wakaingia bure tu. Hatuangalii sisi makusanyo ya getini, hatuko huko. Tunashukuru ni wahisani, wadhamini wetu wanatuwezesha vizuri sana sana, kiasi kwamba mpaka leo tumefikia hapa. Tunawapongeza sana na tunawashukuru sana. Makampuni haya yamefanya kazi kubwa sana kutusupport kiasi kwamba leo mambo mengi yamekuwa kuwa ni mepesi sana kwetu. Kwa hiyo ni wale wahisani ambao tuliokuwa nao kutuamini mpaka tukaweza kufanya mambo kwa urahisi kiasi hicho. Yes.
Na kingine kwamba kwa nini imekuwa rahisi sana ya wasisi kuweza kufanya ufree wa bondia kujoin nasi kama ikitokea na kempo na nini, ni kwa sababu moja tu, ni kwa sababu ya meza kuu ya mabosi wa Mafia Boxing Promotion ni watu waungwana sana. Kwa sababu gani? Wao of course tulianza kufanya research ya kujua kwamba kumbe kuna talent nyingi, lakini mwisho siku hazina sehemu za kufanyia mazoezi na mtu hana kipato. Sasa uache kipaji kiteketee kwa ajili ya kutokulipa, which is haiwezekani. Unaua kipaji kwa ajili ya kitu kidogo. Kwa nini kile kipaji usikisaidie, and then kikitakapokuwa kimekuwa kitakushukuru aidha kwa wako na kwa Mwenyezi Mungu, then baraka zitakazotoka pale nyingi kuliko kile ambacho amekulipa. Kwa hiyo tukaona waje tu kufanya mazoezi, aidha uwe Mafia usiwe Mafia, as long as una talent, as long as una fight, unataka gym, njoo tu.
Na kwa kuthibitisha hilo, mwezi wa pili mwaka jana tulioita wale legends wale ngumi, tulikuwa nao pale Msumi kwenye kambi yetu. Wakati game ya Ibrahim Mafia anakwenda kupigania mkanda wa WBC Africa, siku ya face off tukakaa kikao, nafikiri kama wanisikia sasa hivi
Wata realize.
wataniamini katika haya ambayo ninayozungumza. Tuliwaita na wadau wa ngumi mbalimbali, tukawaambia jamani, hii ni Mafia Boxing Promotion, tuko hapa kwa ajili ya mabondia wote, wadau wote wa ngumi. Kama kuna bondia yeyote ambaye ana fight yake either ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania, sisi tuko tayari kumsupport. Akitaka sehemu ya kufanya mazoezi anakaribishwa free of charge, hakuna mtu atakayemgusa kwa senti hata moja. Akiwa labda na kuna shida imemkuta ya kisafari, anaweza akaja tukamsupport kwa kiasi kikubwa sana. Tukaunda pale team maalum pale pale ya kuweza kufuatilia hayo, lakini baada kilichotokea watu wakapigana kuona sasa hapa ugomvi ukawa mkubwa sana kiasi kwamba mpaka sasa hivi Likaslo hapa wameishindwa, tukaamua tufanye wenyewe tu, lakini tulitoa nafasi na timu ikatengenezwa vizuri, watu wasimamie hili kuwa support mabondi, tuwe kitu kimoja, tuwe na uzalendo wa Kitanzania. Mtanzania yeyote atakayepigana either ndani ama nje lazima tumsupport, kuandaliwe utaratibu hapa watu kazi brother, waandae utaratibu, lakini walishindwa.
TPBRC walikuja na walitoa taarifa moja wakasema mabondia anavyoenda kucheza pambano inabidi awasilishe taarifa zake mwezi mmoja kabla ya pambano, na mwezi mmoja ni muda mrefu sana. Bondia anaweza akaongezeka uzito ama akapungua uzito kwa kutokana na namna ambavyo anaishi ndani ya huo mwezi.
Naam.
Na nyie ni sehemu ya ambao mnaandaa mapambano kama promoters, lakini mnamiliki mabondia. Kwenu hilo mkilitazama lina afya kwa kiasi gani ama linaweza kuathiri boxing kwa kiasi gani? Kwa sababu pia swali lingine la ziada hapo, kuna mabondia pia anaenda nje kupigana, wanarudi wanakuja kulalamika hawajalipwa, inabidi tena wakiwa huko inabidi wapige simu waombe watu wawatumie pesa na nini. Hilo pia kwenu mnalionaje?
Kikubwa ni kwamba unajua kila kitu ni maandalizi. It depend wewe umejiandaa vipi na huyo aliyekuita nje akakufanyia huo uhuni, kwa sababu wewe unawezaje kwenda nje kama hamna contract yoyote? Kwa sababu kila kitu ni contract hiyo, na utakapokuwa na contract imenyoka, sidhani kama kutakuwa na fake za namna hiyo. Lakini pia ili kuepuka hayo yote ni kutopitia njia za panya tu. Unajua ni kutopitia njia za panya, ni kufuata njia sahihi tu. Unajua ukifuata njia sahihi, hata kama una msimamizi sahihi utapatiwa, kwa sababu kile chama cha ngumi kipo kwa ajili ya kutetea haki za mabondia wa Tanzania wote, kila mmoja apate stahiki yake halali, kwa sababu wanajua mchezo ni mgumu ule, unatumia akili sana, tumia nguvu. Kwa hiyo ukimdhulumu mtu haki yake uishe, alafu mtu ana familia nyuma, dhambi zake sidhani kama utaweza kuzibeba. Kwa hiyo kikubwa, ukipata contract yoyote ya nje, usikurupuke kujifanya una akili sana, kukimbia zile njia sahihi za kufuata ili kuweza kutimiza haki zako. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kikubwa. Wengi nahisi wanaopata hizo shida, nahisi walikurupuka na kutaka kupata njia za shortcut.
Okay, sawa. Labda cha mwisho kabisa kuelekea kwenye mapambano yenu tarehe 26, labda na lipi la kuambia wapenzi wa ngumi?
Kikubwa kwanza tunawahitaji sana wao, bila wao of course hakuna Mafia, na bila wao hata tarehe 26 tusingeandaa, kwa sababu wao ndio kila kitu.
Yes.
Kwa hiyo tunawaomba sana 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 wapenzi na watazamaji wote wa ngumi waje wao na familia zao, kwa sababu swala la ulinzi na usalama ni kwa kiasi kubwa sana. Na ukiachilia mbali burudani ya ngumi, kutakuwa na burudani tofauti tofauti ambazo zitawafanya wao waburudike na kutoka pale wakirudi nyumbani salama pia. Lakini pia kiingilio ni rafiki sana. Kiingilio ni rafiki sana kwa maana ya 5,000, 10,000 na 20,000. Na popote utakapokuwa umekaa wewe na mali zako, I say hautabugudhiwa, hautajutia. Na ngumi zitaanza mapema sana kama alivyosema mkurugenzi hapa.
Okay.
Zitaisha mapema ili tuweze kuruhusu watu warudi nyumbani kuweza kupumzisha miili yao. Yes.
Okay, na mtazamaji wa Dimbani Extra, hao walikuwa ni wageni kutokea Mafia Boxing ambapo tarehe 26 wana mchezo wao wa knockout ya mama, na ni kwamba tutarejea hapa kwa ajili ya kuweza kukujuza mengi mazuri ambayo yamesalia.